Kwa sasa nafikiri tuende moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kakamega ambapo mwanahabari wetu Brenda Wanga amekuwa akikita kambi toka majira ya saa 11 asubuhi. Kama unavyoona, hesabu ya kura imeanza, mawakala wako pale pamoja na maafisa wa tume ya IEBC.
Naam, bila shaka hebu tusikize yanayoendelea.
9, 110, 111, 112, 113, 114, 3,000, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138. Good. Perfecto. 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, and 151. 151 for Barasa. Rejected. One. Not spoiled. Rejected. One.
151.
See, we are done.
Tuangalie hiyo hii ita reflect kwa zote. Let's just check it. 151 sana.
Leteni hizo vitu hapo nje.
Lakini utaona sasa watu wametoka.
Naam, ni shughuli hiyo inayoendelea katika kaunti ya Kakamega. Brenda Wanga anafuatilia matukio katika kaunti hiyo, kaunti nambari 37 ambayo bila shaka imevutia wagombeaji saba.
Naam, bila shaka, na hapo awali tukizungumza na Brenda Wanga toka majira ya asubuhi akieleza kwamba kulikuwa na idadi ndogo ya wapiga kura. Kwa hivyo kufikia sasa hatuwezi kujua idadi imekuwa vipi, lakini nafikiri kutokana na wingi wa kura, kama kile ni kituo kimoja tu cha kuhesabu kura, unaona kwamba ni kura za Kufaa tu, lakini bila shaka kuna wengi ambao wamehoji kutokuwepo kwa wapiga kura wengi. Utakumbuka kwamba katika uchaguzi mkuu tarehe 9 Agosti wengi walisafiri kwa mfano kutoka Nairobi, Nakuru, Kisii kwenda Kakamega au hata Mombasa kupiga kura.
Naam.
Safari hii ni vigumu, manake kuna wengi hawakupata ruhusa ya kusafiri kwenda kupiga kura.
Naam, bila shaka, na ni jambo ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa karibu. Pale tumeona tu kituo kimoja katika kaunti ya Kakamega, lakini kumbuka kwamba kaunti ya Kakamega ina maeneo bunge 12, kwa hivyo bado kibarua kipo.
Kiko.
Nadhani kwa sasa ni kuwa ile shughuli huenda isichukue muda mrefu kama tulivyoshuhudia Agosti tarehe 9, kwa sababu chaguzi zilikuwa za nyadhifa 6.
Naam. Naam. Bila shaka, na sasa hivi unajua kura ni moja tu inayohesabiwa, kura ya ugavana peke yake. Kwa hivyo karatasi ni moja, na ukiangalia katika kaunti hii ya Kakamega kwa mfano, kuna wagombea wengi, lakini karatasi ni moja. Kwa hivyo kwa yoyote ambaye alikuwa anapiga kura, kwanza muda ni mchache wa kutumia kupiga kura, na pili kwa wale ambao wanahesabu kura hii, bila shaka natumai watakuwa wanaweza kuikamilisha kwa haraka, tofauti na ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu ambapo unasubiri siku mbili tatu namna hiyo.
Naam, bila shaka hebu tuungane naye Brenda Wanga ambaye anafuatilia matukio hayo katika kaunti ya Kakamega. Hujambo Brenda, uko katika eneo bunge lipi, kituo kipi, na je, shughuli hii ukiangazia tofauti yake na jinsi ilivyokuwa Agosti tarehe 9 iko vipi?
Na Mashirima na Nimrod, tuko katika kituo hiki ambacho tupo, ambapo ni moja ya vituo viwili katika senta hii ukipenda. Shughuli ya kuhesabu kura tayari imekamilika. Kwa sasa matokeo ambayo tumeweza kupata katika kituo hiki ni kwamba mgombea wa kiti cha ugavana wa chama cha ANC Cleophas Malala amepata kuzoa kura 92. Mgombea wa kiti cha ugavana wa chama cha ODM mrengo wa Azimio ameweza kupata kura 151, naye Cyrus Jirongo akapata kura moja na kura moja ikawa imeharibika ama kwa kimombo ukipenda rejected. Kwa jumla watu ambao walijitokeza kupiga kura katika kituo hiki cha kupiga kura ni watu 245 ikilinganishwa na watu ambao walikuwa wamejisajili katika kituo hiki kupiga kura wakiwa watu 565. Kuna kituo kingine katika senta hii vile vile ambapo shughuli hii ya kuanza kuhesabu kura imeanza, na shughuli hii inafanyika katika vituo vyote katika kaunti hii ya Kakamega, vituo 1682 ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi huu wa leo ambao ulianza vyema pale mapema asubuhi mwendo wa saa 12, vituo vikifunga mwendo wa saa 11, ingawaje tumeelezwa kwamba kuna vituo karibu 5 ambavyo vilianza kupiga kura muda ukiwa umechelewa kidogo. Kwa hivyo vituo hivyo vitafungwa mwendo wa saa 1 jioni hii ya leo. Na vile ulivyosema Mashirima ni kwamba shughuli hii ya kuhesabu kura kwa muda huu si kama ilivyokuwa wakati ama tarehe 9 mwezini ambapo kulikuwa na viti vingi ambavyo vilikuwa vikishindaniwa. Katika kaunti ya Kakamega kulikuwa na viti 5, kile cha urais, cha mbunge, wakilishi wa wanawake bungeni, MCA, vile vile kiti cha urais. Kwa leo ni kura moja tu ambayo inapigwa, kura ya ugavana. Shughuli hii ya kuhesabu kura katika kituo hiki imechukua chini ya dakika 10 na ni hali ambayo inatarajiwa kufanyika katika vituo vyote. Kwa hivyo matarajio ya wakaaji wa Kakamega na wapiga kura ni kwamba huenda wakajua kwa haraka sana ni nani ambaye atakuwa kiongozi wa kaunti hii ama atakuwa gavana wa kaunti hii kabla usiku huu kuisha. Nimrod na Mashirima, kwa hivyo tuko hapa tunazuru vituo kadhaa tukijaribu kupata matokeo yanavyokuwa kura zikihesabiwa.